Hello Patrick, habari yako?
Hilo nzuri sana.
Ah, sawa. Mi naitwa Mercy, niko hapa kwa hii ofisi ya DCI ya
Yes. Yes.
So we have a client amekuja hapa hivi na he has a complaint against you.
Yes.
Anasema kwamba there was a student alikuwa ameadmitiwa kwa hiyo hospitali yenu, then after aliadmitiwa, alikuwa ameadmitiwa last year, but sasa saizi the girl she is pregnant and anasema you are the attending nurse and the girl is accusing you of that hiyo kitendo.
What?
Unaakuziwa kwamba you are the one who impregnated the girl mwenye saizi tuko na yeye hapa hivi. Ati alikuwa ameadmitiwa last year.
Mm.
Yeah, so I wanted if you will come hapa hivi ukuje hapa kwa station.
Police station.
Yeah.
Oh. Sasa hata last year sikuwa.
Sasa hivyo ndio imesemekana.
Hiyo ni makosa, hiyo ni vitu gani?
So sasa unajua mimi siwezi jua, mimi tu ninataka wewe ukuje ndio tujue mambo ni namna gani juu sasa unajua yeye amesema wewe ni nurse hapo hivyo kwa na this is a kid kwanza ako 14 years, na ikiwa kitu kama hiyo it becomes too sensitive.
Yes. Acha ni report kazi juu nafaa kuingia naye niombe ruhusa nikuje.
O uingie kazi unajua ako hapa hivi saizi and I wanted you to come right now ndio tujue na ati anyway, inakuwa tricky sasa vitu kama hizo. So unasema hii kitu si ukweli,
Ai. Kama nimeanza kazi hivi sasa ni juzi.
umeanza juzi, so inaweza kuwa just an allegation, mtu tu anakutafutia tu maneno, witch hunt.
Ai, anashangaa. Unajua nilikuwa nimelala hata umenishtua mpaka nishangaa nini.
Sasa unashtuka kwa nini? Unajua vitu kama hizi zina happen, especially kama nyinyi wanaume siku hizi mnapenda kuzunguka zunguka na watoto wadogo, mnaona kama ni wakubwa.
Ah,
So inaweza kuwa amekuja akasema hivyo juu mlikuwa na yeye tu.
siwezi fanya tabia kama hiyo.
Yeah. Hauna tabia kama hiyo.
Hiyo.
So but unaweza kuwa umemuona msichana kama huyo, labda alikuja huko mkamuona ni msichana mweupe hivi. Anasoma hapa hivi nini hapa Rumuruti.
Ah,
Anasema hata alikuwa amekuja na uniform huko akalazwa.
ah, story.
Eh,
Sasa sijui mwenye anasoma hiyo shule.
kwa hivyo hakuna mahali umefuatana ukakulana na watoto.
Mm.
Ai, this is serious case.
Mm.
This is serious case. Is there another nurse mwenye anatendingi kwa hao huko kwanza? Because mi nimeambiwa ni wewe. Hata ndio sasa ikabidi nitafute namba hapo hivyo.
Mm.
Yeah.
Si mimi labda na tafuta mtu mwingine.
Mm. Okay. So unaweza kuja saizi we sort this issue first.
Nikwambia ni report job niombe ruhusa sasa sijui itakuwa.
Ah, unajua tuko na mtu already hapa na ita take time. Mi nataka kujua venye tutasolve hii kesi tu haraka haraka, na kwa sababu umesema ati si wewe, mi sidhani hata itapitisha dakika 10 kama umesema hivyo, juu unajua sasa hii ni nyinyi wawili mko hapa, they are already here
Wapi kwanza? Unajua
kwa DCI hapa police station.
mm.
Yeah.
Sasa acha nipigie mdosi niambie.
Mm.
Mm.
Mm. Anyway, Patrick, this is a prank call.
Yes.
Ah, umepatikana leo.
Nashangaa unaniambia vitu zingine hata sielewi.
Hadi umeamka ukiwa umelala.
Nilikuwa nimelala.
Anyway, ni prank call, tulikuwa tunataka tukuchangamshie siku, ni venye tumekuanzia ushtuke kwanza.
Mm.
Utatufollow kwa LegacyTV.
Hata unaweza pata nini yako hii next time.
Legacy TV. Sawa.
Okay, have a nice day.
Legacy TV.
Amazing content.